Bana, moja ya video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ni ile video ambayo inamhusisha mwanamuziki Harmonize pamoja na bidada Kajala Masanja, na video hii inaonyesha kwamba kama wawili hawa bana za chini chini au za siri kabisa, ni kwamba kama walikuwa wamepigana video call hivi, kuna vitu ambavyo walikuwa bana wanazungumza. Sasa hii video bana imevuja ghafla sana na haifahamiki nani atakuwa kaivujisha, huenda ni Kajala au Harmonize, kwa sababu ni video moja hivi inaonekana wawili hawa bana walipigiana video call. Sasa imeleta maswali mengi sana hususan katika wadau na mashabiki kwa ujumla walitaka kujua bana wawili hawa wakizungumze, huenda kuna zile za chini chini. Kama unavyojua kwamba wawili hawa walikuwa wametengana, sasa huenda wamerudiana kimya kimya, na kitu hiki bana kilikuwa kilizungumzwa sana hapo kipindi cha nyuma, na ikadaiwa wawili hawa bana wamerudiana kimya kimya hivi, lakini kulikuwa kuna ukanushi fulani ambao unakanushwa, na ukanushi ule ulitolewa na bidada Kajala Masanja, na alisema kwamba haitakuja kuitokea na haitakaa itokee kwamba kurudi kwa mwanamuziki Harmonize katika swala zima la relationship yao. Sasa watu wengi sana walijaji labda hii video labda itakuwa imekuwaje tena, lakini inaonekana kama ni video walikuwa wanapigana video call, na huenda labda video hii wengi wakadai kwamba ni video ya muda kidogo, labda ilikuwa haijavuja wakaivujisha tu kulingana na swala zima ambalo lina trend hususan katika mahusiano yao kwamba wameachana na kitu kama hicho, na unajua kwamba wawili hao walikuwa wanatupiana vijembe sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huenda video hii ikavujishwa ili kuunganisha tukio zima ambalo linawahusisha wawili hawa, na maanisha kwamba linahusisha wenyewe ambao ni Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo labda tusubiri wenyewe watatolea maamuzi gani kuhusiana na video hii ambayo inatambaa sana au inatembea sana katika mitandao ya kijamii, na watu wengi sana wamekuwa wakijaji tofauti, kwa kila mtu amekuwa akijaji kwa imani yake anavyojua yeye na vitu kama hivyo, lakini mwenye ukweli zaidi au wenye ukweli zaidi ni wahusika wenyewe, ndio wanajua kwamba video hii imerekodiwa katika kipindi gani, labda kama huenda ni kwa kipindi hiki ambacho kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa baina yao, au kipindi cha nyuma, kipindi bado wapo katika mahusiano walijirekodi, labda ilikuwa haijavuja. Lakini ukweli mzima tunaweza kama nilivyosema kwamba wanaojua wenyewe wahusika wakuu, na huenda wakalitolea mafafanuzi kuhusiana na swala hili, lakini ni video ambayo inaonyesha kama wawili hawa bana walikuwa wanaongea. Sasa kitu ambacho kilikuwa au kibaya zaidi ambacho hakijabainika ni kwamba katika ile video kuna audio ambayo kidogo ilikuwa ina utata, na audio yenyewe ni kwamba kama ilitolewa sauti hivi, kwa hiyo kulikuwa na ugumu kujua kwamba wawili hawa bana walikuwa wanazungumza kitu gani, na huenda ile kitu ambacho walikuwa wanakizungumza kingeleta majibu zaidi, labda ingeleta kwamba ni muda gani watu hawa walikuwa na wasiliana, kwa sababu kupitia ile kile ambacho anakizungumza basi tungejua labda ni nini ambacho kipo au nini ambacho kinaendelea na kitu ambacho kinahusishwa. Nikwambie tu, hebu fanya kudondosha maoni yako, huenda wawili hao wamerudiana au la, na kama hawajarudiana nini unaweza kuambia. Pia nikwambie tu fanya kuclick hapo chini ya video yako kuna maneno yameandikwa subscribe, then click, utakuwa kwanza kabisa tunavyotoa habari zetu. Pia kwambie tu au nikuhusishe tu kwamba fanya kushare kazi hii na wadau wengine ambao wanafuatilia tasnia nzima ya burudani, na pia utakuwa umewalika na utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kwa support yako hiyo.